It's 17 minutes to 7. This is Morning Express, and thank you for joining us. Now, NASA presidential candidate Raila Odinga on Thursday last week warned that many Kenyans may not verify their details before the voter verification period elapses. Raila blamed IEBC for failing to publicize the exercise sufficiently. That is the discussion we're going to be having on Dawn Debate this morning, and our reporter Raquel Muigai is live in the streets of Nairobi to check if Kenyans are taking this voter verification seriously. We're now joined by Raquel. Good morning, Raquel, and I can see you at the National Archives. And is this voter verification exercise being taken seriously?
Thank you so much, Michael. We are here at the Kenya National Archives, just to get to understand exactly what Kenyans feel about the whole voter verification process. And right now I'm joined by one of them who's just going to tell us exactly what he feels about the voter verification process. Asante sana. If you can just please, sorry, if you can just tell us, what do you think this is the voter verification process important to you and why?
Kwangu sio mzuri kwa sababu mimi mwenyewe nilijiandikisha kura katika kituo moja Nairobi, Donholm Primary. Juzi nilipoenda kuconfirm kama kura yangu inafanya kazi, nilipata jina yangu hakuna. Niko na kura yenyewe, niko na kitambulisho yangu original. So niliangalia, nilishangaa sana nikipewa fomu nijaze ili nisubiri ripoti ambayo sijui itakuja lini. Juzi tumepiga election ya primary election, tumetumia register ya IEBC ya 2013, tumetumia register ya party register ambayo kuna watu wengi sana majina haikuwa katika register ya IEBC. So mimi nashangaa sana wale watu walibadilisha kura na wale walisika kura before 2013. Na wavia majina yao haitakuwa na haiko. Na kitu kingine inanishangaza sana, tumeanza kuwa na wasiwasi na IEBC kwa sababu wale watu wako pale ni wasomi. Hakuna vile tutakuwa na amani na wao kwa sababu the way wanaanza kufanya kura, sisi wenyewe hata tumestuka. Mtu kama mimi niko na kura yangu kabisa, niko na kitambulisho yangu original, nakosa kura yangu hakuna. Alafu ukienda katika hapo kwa hiyo desk yao, hiyo kitu wanatumia, mimi nikiangalia ni kama laptop, because unafaa kuweka kidole yako kubwa, lakini ile kidole unaweka ni tofauti. So mimi ningeomba sana pia wakati naenda kupiga kura wa make sure hizo vitu ziko na moto, zimechajiwa, hakuna mtu ambaye atakosa kupiga kura. Kwa hiyo mimi kwanza, si Wakenya hatuna imani na wao, leo wanafanya kazi yao.
Labda tunaweza pata mwingine akatueleza unafikiria nini kuhusu the voter verification process? Na pia umeweza kufanya kuverify?
Okay. Mimi nimeregistiwa pale Karen Ward Multimedia University Lang'ata, na wakati nilienda kuangalia yangu nikakuta ikiwa sawa, lakini nilikuta wananchi wengine ambao walikuwa wanalalamika pale ambao jina zao zilikuwa kwa register na walipiga kura 2013. So ile ujumbe tungetaka kupatia IEBC, sisi hatutegemei serikali. Hii nchi italipuka kama bomu kama result itakuwa sio ile ya kutarajiwa, kwa sababu Wakenya wanaenda kupiga kura, na sisi kama watu ambao tuko vile tunajijua, tunajua kura ziko na wajafanya audit, watuambie zile kura ambazo ziko kwa register, wanashinda wakitapatapa pale. So ile ujumbe tungetaka kuambia wafanye credible election kusudi Wakenya waridhike, matokeo iwe ya haki. Mtu ambaye atapoteza apoteze kwa haki, lakini asikuje kucheza na haki ya Wakenya. Wakenya wamechoka. Hiyo tu ndio ningetaka kusema.
Labda tutapata mwingine akatueleza. Please, do you think the voter verification process is important and mbona? Why do you think so?
For us iko important. Na ile mimi nitaweza sema Wakenya wameamua, na katika mambo ya kura hii ya kusema kujiregister, tumejiregister ya kutosha, na sio raundi hii peke yake. All round zote zile tunapiganga kura kama tumejiregister, lakini raundi hii Mkenya ameamua kutoka chini, mama, mzee, vijana. Tunaambia Chebukati ajitayarishe kwa njia ya haki. Tunaambia koti, raundi hii hatuendi kotini. Raundi hii tunapiga kura, tunahesabia pale pale chini, tunaletea Chebukati atangazie wananchi wamepiga kura. Sio Uhuru anatangazia, sio Raila anatangazia, atangazie wananchi. Kwa hivyo mambo ya kusema moja na mbili na tatu, tunajitayarisha kwa kupiga kura kwa haki na ukweli.
Labda tutapata just one more. Just please tell us if have you been able to verify, to go there at the polling station and verify your details?
Yeah, I've been able.
And also tell me about the experience.
The experience is not bad, lakini kitu cha maana ni kwamba kwa saizi voter verification ambayo inafanyika saizi ikishamalizwa, tuhakikishe kwamba kura ambazo za urais zihesabiwe na zitangazwe katika constituency level. Zikishatangazwa katika constituency level, zikifika huku juu ziwe ndio final. Kitu cha maana. Kitu cha pili ni kwamba this time you cannot preach about peace. If the religious leaders want to tell us that they want peace, wao kwanza wahakikishe kwamba we have got justice kama viongozi wa dini. Ndio sasa warudi kwa wananchi watuambie we have peace, because the electoral process now is okay. As NASA fraternity we are sure of 10 million strong, and there's no way you can preach about peace when there's no justice.
Haya.
That's what is important.
Asante sana. Michael, that is the situation here, as you can be able to hear from this group of Kenyans who actually think that the voter verification process was marked with just some few issues here and there, but there is still hope for peaceful general elections coming to the August 8th polls. Michael.
All right, Raquel, and hopefully when you get to a center later on, you can take us through the process of the verification. Evidently that we can see Kenyans are taking this very seriously, and the verification has already started. But hopefully we can get you to a center where you can give us the process and how long it takes, and should one not find their details correctly indicated in those stations, what is the procedure? Maybe we'll catch up with you later on, Raquel. Thank you very much, Raquel Muigai there at National Archives, bringing us an update on how seriously Kenyans are taking this voter verification exercise. And just to mention before I hand over to Michelle for the Dawn debate that she is actually the camera person and the reporter at the same time using a phone. That's where technology has taken us. So it's not Tech Central.